Mali endelee kuchezwa. Unatolewa mpira nje na mwamuzi anasema rufaika ni nyinyi Simba Queens. Unatabariza mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Fasila Odhiambo Mondi. Anaangalia cheze na nani tena kwa Fasila. Anatabariza kwake Vivi na bila Vivi na kwa bila Vivi Vivi. Anathibitiwa kwa uzuri sana kwa Vivi na Margaret Kuhinira. Margaret anakwenda na mpira, Margaret Kuhinira. Anaegeza cross moja ndefu kwa Margaret. Lakini utulivu wa kutosha sana kwa Brice Zanga, anaamua kutoa mpira nje. Ameamua kwenda kutoa mpira nje. Brice Zanga na moja kwa moja anaambiwa shughuli iweze kuendelea. Tabari sabari imefika tena kwa moja mbili tatu, haya. Inapigwa tena kule! Yalitegemewa haya kwa namna ambavyo Kenya Police Bullets walivyokuwa wanacheza. Wanasema kama hauwezi kuona basi unaweza ukasadiki. Ndicho ambacho anakifanya Faith Mboya. Walianzisha shambulizi zuri sana Kenya Police Bullets, akatengewa mali katika njia ile na akaenda kukwamisha mpira katika kamba. Faith Mboya anawaandikia Kenya Police Bullets bao la kwanza. Ehe, haya kushakucha sasa hii. Kenya Police 1 Simba Queens 0. Dakika za mkata roho, dakika ni 17, wanasema kandanda iweze kuendelea. Mabadiliko wameyafanya Kenya Polisi, wameamua kufanya mabadiliko Kenya Polisi. Nitakwambia nani ameingia. Haya, najaribu kupiga tena mpira kwa nje na kwa goal kick na faida moja kwa moja kwa upande wa Kenya Polisi. Wamefanya mabadiliko Kenya Polisi. Ameingia jezi nambari 22 Teresa Obunyu. Teresa Obunyu ameingia. Teresa Obunyu ameingia kwenda kuongeza nguvu katika eneo lile la ulinzi. Kandanda inaendelea. Unatoa ule mpira moja kwa moja nje na kwa mpira kurushwa kuelekea katika lango la Kenya Police, na tabarizo mpira kwa uzuri sana kwa Brice Zanga. Anaangalia cheza na nane Fasila Odhiambo Omondi. Wanatakata Kenya Police, Simba Queens. Mpira kwa tena kwa Aisha Juma Mnuka na Mnuka na kwa Mnuka na kwa Mnuka na geza cross moja ndefu na geza mlinda mlango. Anedi Kundu na kule kona. Wanapata kona Simba Queens dakika ya 18. Wanatengeneza shambulizi zuri licha kwamba ameshindwa kuweka mpira katika kamba, lakini kule kona na anakwenda kuchonga kona ni Fasila Odhiambo Omondi. Fasila Odhiambo Omondi anakwenda kuchonga kona ile kuelekea katika lango la Kenya Police Bullets. Anaambiwa chonga kona hiyo, anaambiwa piga kona, yuko nyuma ya mpira. Fasila anaingiza kona moja ndefu, Mariam ambao ndosho na mpira katika tari kwa uzuri sana huko. Lona Nyabuto anajaribu kuitambariza kwanza, bodi na mpira endelee kutembea, anaukimbilia tena mpira kwa uzuri sana kwa anambia pana, nyanyuka cheza mpira, unakata mpira moja mrefu, anaukimbilia tena mpira kwa uzuri sana kwa Brice Zanga, anacheza na mlinda mlango wake Ruti Aturo, weka mpira kwa uzuri sana kwake. Haya, Asha Omari Ramadhani wanaondoka na mpira Simba Queens, anajaribu kuitambariza mpira katika kati ndima kwake tena kwa Ruti Ngusi. Ruti anakwenda na mpira, Ruti anakwenda na mpira, Ruti Ngusi anakwenda na mpira, Luti Ingusi tambariza mpira kwa uzuri sana kwake Vivian Corazon, chana chana kuna Mary Siame anajaribu kuingiza majara kwa tosi, mpira utolewa nje na Teresa Obunyu, na ila kwa moja kwa moja rekodi anaipata Simba Queens. Wanapata kona Simba Queens. Kule YouTube unaitwa Abduli anasema Simba kazini, msituangushe. Unaitwa Mwajuma anasema Mungu tujalie Simba, anasema raitwa Mwajuma Kwanja Arifaki pia vile vile nimeweza kuona ujumbe wako. Regeza kona moja ndefu na kwa toso dosho mpira katika tali. Unaitwa Dansa anasema anaambia mpira endelee kuchezwa.
Gwisu anasema funga hao polisi. Bwana haya sawa. Unaitwa Apoloka anasema kila laheri mabinti wetu wa Simba Queens. Anajaribu kutambariza mpira na ukimbilia tena kwa uzuri sana kwa Mary Kilonzi. Mari na Mabate na kwa anajaribu kucheza nani? Lydia anafanyika madhambi, anaambiwa Lydia Akoti umecheza mchezo ambao sio kiungwana. Hivyo moja kwa moja unufaika unapaswa kuwa ni Simba Queens. Mwamuzi anasema unufaika wanapaswa kuwa ni Simba Queens. Umiliki wa mpira ni wao. Anaambiwa anzisha mpira Brice Zanga, anamwachia mlinda mlango wake Ruti Aturo. Weka mpira kwa uzuri sana kwake Ruti Ngusi. Jaribu kucheza tena kwa Ruti Aturo. Aturo anakwenda na mpira Ruti Aturo. Jaribu kutamaliza kwanza. Vivian Corazon. Ruti Aturo anaingiza cross juu juu kabisa kwa anapoteza mpira na ukimbilia tena kwa Rima Imbachi. Anaigusa kwanza Rima. Rima anakwenda mpira, Rima anakwenda mpira, Rima anakwenda mpira, Halima anakwenda na mpira, Halima Imbachi. Anajaribu kuzunguka na mpira kwa uzuri sana kwake Mary Kilonzi. Ingiza cross moja ndefu sana, anajaribu kumtafuta Feti Mboya. Lakini anatokea mpira ule mlinda mlango. Taratibu kabisa kama hataki hivi. Anasema bora ilitembea. Anaanzisha mpira kwake Brice Zanga. Dakika 21 zimekwisha ondoka. Weka mpira kwa uzuri sana kwake tena kuruti Ruti Ngusi. Ngusi Ruti anajaribu kusogeza mpira kwake Brice Zanga tena mashariki mwa uwanja Fatuma Isa Densa. Weka mpira kwa uzuri tena kwake tena kwa Feti Densa. Fatuma Isa anajaribu kuitambaliza kwanza. Mari imefika tena kwake Brice Zanga. Anagusa mpira kwa uzuri sana kwake Aisha Juma. Anawacha mpira na kwenda nje Aisha Juma Mnuka. Na mpira unakwenda nje na moja kwa moja unakwenda mpira kurushwa kuelekea katika lango la Simba Queens. Anakwenda kurusha mpira ni Lea Andiema. Kule YouTube unaitwa Jackson Ngereje anasema mtangazaji pongezi, unajua sana, sifa na utukufu apewe Mungu kaka. Solo Nganga anasema vipi Simba? Zakaria anasema Hamisi Zakaria anasema kutangulia sio ushindi. Haya bwana sawa. Unaitwa Zeyana Alhabis anasema polisi Kenya bingwa leo. Sasa sio fainali. Inaingiliwa kosa tena kurusha mpira katika tari Brice Zanga. Mali bado inabamba tena. Lakini pia vile vile niwakumbushe tu ligi kuu ya NBC inaendelea leo. Leo kutakuwa kuna mechi mbili za ligi kuu ya NBC. Young Africans dhidi ya JKT Tanzania saa 12 kamili jioni. Lakini pia vile vile majira ya saa 2 na dakika 30 usiku kutakuwa na mechi kati ya Coast dhidi ya TRA United. Unakwenda kurusha mpira kuelekea katika lango la Simba Queens, anakwenda kurusha mpira ni Mary Kilonzi. Yuko nyuma mpira Mary Kilonzi, anaambia subiri kwanza. Dakika moja imetolewa kwa ajili ya kupata pata maji, manake jua linawaka kweli kweli Kigali Rwanda. Kule YouTube Nicodemus Hilali anasema Simba Queens piga hao. Unaitwa Nduli, nimeona ujumbe wako, anasema haya bwana sawa. Leila Adamu anasema God bless Simba. Upo kumbe duniani dogo. Kumbe dogo janja upo duniani. Leila. Mimi ngojuaga tayari watu washapiga palapanda. Wanapata maji wachezaji wa Simba Queens, kocha Musa Hassan Mgosi akiendelea kutoa maelekezo kwa wachezaji wake. Jua linawaka. Wanatafuta kusawazisha goli na wako nyuma kwa goli 1-0. Vyote hivyo wanavipambania wao. Vyote hivyo wanavipambania wao Simba Queens waweze kuvipata katika mchezo leo. Mwamuzi anasema ile dakika moja tayari imekwisha malizika kupatapata maji. Mwamuzi anasema ile dakika moja kupatapata maji imekwisha isha. Mrejee uwanjani tuweze kumalizia safari hii ya matumaini. Tumalize safari ya dakika 45 za kwanza, alafu tujue kipindi cha pili kinakuwaje. Mwamuzi anasema sasa rusha mpira. Mary Kilonzi anzisha mpira kwa uzuri sana kwa anazunguka na mpira sasa Teresa. Anaangalia cheze na nane. Haya, Nora Ann. Nora anakwenda na mpira. Weka mpira kwa uzuri sana kwa Lydia Akoti. Anatabariza mara ya kwanza, anapoteza mpira ule Lona Nyabuto. Lakini mwamuzi anasema Nola Nyabuto umechezewa madhambi. Anaipigwa follow kule katika lango la Simba Queens. Unaitwa Irene Aleyo anasema God bless Kenya. Elibariki anasema Simba atashinda 2-1. Una uhakika mwanangu watu waweke hela. Sikiliza mpira wa adhabu unapigwa kule katika lango la Simba Queens.
Unaitwa Edi Edi anasema uko vizuri sana kaka, anasema anafuatilia sana, anasema nafurahi sana kwa kusikia Tukuyu Mbeya. Shukrani sana. Iregeza cross juu juu kabisa huko tena. Anakwenda kwa Tosi Ruti Ngosi Mari na Mambaro ukimbilia tena kwa Kenya Polisi na kinatokea vipi ile kona zone Odhiambo anaondoka na mpira Simba Queens. Vipi anakwenda na mpira na bamba tiza mpira unatoka nje na Halima Imbachi na inakwenda mpira kurushwa moja kwa moja kuelekea katika lango la Kenya Police na kibida laka katika kwa.